Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ya mtu ni kama maua, uwe makini. Maisha ya mtu ni kama maua, uwe makini sana. Ni somo zuri, ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ya mtu ni kama maua, uwe makini. Maisha ya mtu hapa duniani ni mafupi sana na yanafananishwa na maua. Leo yapo, yanachanua, yanapendeza sana, baada ya muda mfupi unyauka na kupotea. Kwa hiyo ni vizuri sana kila wakati kukumbuka kwamba muda ulionao hapa duniani ni mfupi sana. Ni vizuri kutambua hapa duniani uko kwa muda. Wewe ni msafiri. Hapa duniani unapita tu. Ni muhimu sana kukumbuka kila wakati. Waebrania 11:9-10 Biblia inatukumbusha, inasema hivi: kwa imani Ibrahim aliishi kama mgeni katika nchi ya ahadi. Aliishi katika nchi ya ugenini, katika mahema pamoja na Isaka na Yakobo, ambao pia walikuwa warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi ya kudumu, ambao umebuniwa na kujengwa na Mungu mwenyewe. Katika maisha yako ukitambua kwamba wewe ni msafiri na hapa duniani uko kwa muda, inakubadilisha sana. Namna unavyokanyaga katika uso wa nchi unakuwa makini sana. Namna unavyoongea ukiwa katika uso wa nchi unakuwa makini sana. Mahusiano yako na mtu mmoja na mtu mwingine unakuwa mwangalifu sana. Kwa hiyo maisha ya mtu ni kama maua. Leo yapo, kesho hayapo. Usisahau. Kwa hiyo kila muda unaopata ni muhimu kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu akusamehe kwa namna yoyote ambayo umemkosea Mungu au kwa namna yoyote uliowafanyia watu wengine vitu vigumu katika maisha yao. Omba Mungu akufundishe kuzihesabu siku zako. Ni muhimu sana. Zaburi ya 90:12 Biblia inasema hivi: tufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri ili tujipatie moyo wa hekima. Ukijua siku zako za kuishi, Mungu akakufundisha namna ya kuzihesabu, itakubadilisha sana. Kuna hasira ulizokuwa nazo sasa zitaondoka. Kuna watu ambao uliwakosea sasa hivi utaomba msamaha. Kuna watu ambao uliwaumiza utawaomba msamaha. Kuna vitu vigumu ulikuwa unafanya utaviacha. Kwa nini? Kwa sababu ile hekima itakusaidia. Mungu akusaidie kuzihesabu siku zako, na hii itakusaidia kuukomboa wakati na kuponya maisha yako na maisha ya watu wanaokuzunguka. Nini kinatokea kwenye maisha yako pale unapotambua kwamba maisha ya mtu ni kama maua? Cha kwanza, utakuwa ndani yako hauna utayari wa kugombana na mtu au watu. Ndani yako utakuwa na utayari wa kuwasema watu vizuri. Ndani yako kutakuwa kuna utayari wa kufanya vile vitu ambavyo havitaharibu maisha ya mtu mwingine ndani yako. Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la pili, utakuwa na utayari wa kusamehe na kuachilia wale wote waliokuumiza. Jambo jingine, hautakubali kuumia kwa sababu ya watu wamekulaumu au wamekusema uongo. Moyoni mwako hautakubali kuumia kwa sababu muda ni mfupi sana. Utatumia muda wako katika maisha yako kuwekeza katika upendo katika maisha yako na katika maisha ya watu wanaokuzunguka. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie kuzihesabu siku za maisha yako ili moyo wako ukawe na hekima. Mungu akubariki sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.